Tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu kiwandani ili ujipatie kilichokuwa bora zaidi. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Njoo tugonge odi pale Yanga kunani? Mbona mambo yanaendelea kuwa mazito? Taarifa zinaeleza kwamba alisajiliwa winga dirisha dogo Celestine Ecua, lakini anaonekana na utoto mwingi, watu wakiwa wanataka vitu vya maana. Sasa Young Africans inahitaji kurejea pale pale Ivory Coast kwenye timu ya ASEC Mimosas kwenda kubisha odi. Amoussou mwamba kweli kweli, winga huyo hatari. Young Africans wanatazama kama kuna uwezekano chuma kije pale Jangwani. Mazungumzo yanaendelea. Ni mchezaji wa aina gani? Nini hasa ambacho atawa ofa Young Africans? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Mungu ni mwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu Bwana chuma kutokea pale Ivory Coast, chuma kutokea ASEC Mimosas, winga Teresa huyu anaitwa
kabisa kabisa. Romaric Amoussou.
Amoussou.
Ya.
Rudia tena jina.
Ni Romaric Amoussou.
Ndio.
Huyu ni mchezaji machachari sana. Winga teleza. Mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia, Lakini wanasema kwamba orthodox winger pia.
ndio.
Huwa anapenda pia kutokea upande wa kushoto, ili akiwa anapiga zile cross zake apige akiwa na curve in. Unajua kuna ile una curve in na kuna ile una cut inside. Kwa hiyo ukiangalia kwa huyu Romaric Amoussou ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufunga.
Ndio.
Na ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama katika maeneo yote matatu, hususan katika eneo la mbele.
Sawa.
Kuwa winga wa kulia, winga wa kushoto, lakini pia kukaa katikati nyuma mshambuliaji.
Ndio.
Na wakati mwingine huwa anaweza akacheza kama false number 9 kwa kuragai wapinzani kuonekana kwamba yeye kama anacheza namba 10 au anacheza namba 7, lakini wakati huo ana uwezo wa kucheza kama namba 9. Na pia mnao uwezo wa kuingia uwanjani mkiwa hamna mchezaji namba 9, yeye akaweza kuwaofa katika maeneo hayo.
Ndio.
Ukiangalia katika mpango wa umri wake, umri wake bado ni mdogo sana. Amesherehekea birthday yake juzi tu hapo.
Ndio.
Tarehe 10 mwezi wa 12 2025 amesherehekea birthday yake ya miaka 25, kwa maana kwamba amezaliwa mwaka 2000 tarehe 10 mwezi wa 12. Mpaka sasa ana miaka 25 pekee. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akatoa kitu kikubwa sana katika ushindani wa sasa wa soka la kisasa. Lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza akaleta kitu kipya.
Sawa.
Anatokea wapi mchezaji huyu? Mchezaji huyu ni mchezaji wa ASEC Mimosas mpaka hivi sasa, na mechi ya kesho kutwa pia anategemea kuwa sehemu ya kiwanja akiwa anaitumikia ASEC Mimosas. Lakini pia mara kadhaa kwa sasa, kwa sababu ni damu changa hii, ameshahusishwa katika timu yake ya taifa ya Benin. Katika timu yake ya taifa ya Benin.
Ya Benin.
Yes, amesha kwenda pale na amecheza mechi tatu katika mechi za hivi karibuni.
Ndio.
Lakini hajafanikiwa kuweka goli katika mechi zote tatu. Lakini pia ameweza kuwa na msaada mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia ni mchezaji ambaye anaweza akakusaidia pia katika eneo kubwa la kuweza kukaba. Wakati mwingine timu inakuwa inataka msaada kutoka kwa winga, kama unampata mchezaji ambaye anaweza kukupa wakati tunacheza katika mid block, anakupa msaada kiasi gani? Tukiwa na kabia juu anakupa msaada kwa kiasi gani? Kwa hiyo ujio wake huyu, kama dili hili litakwenda kama vile ambavyo imepangwa, basi inawezekana akawa sehemu nzuri zaidi Ya kuja kumsaidia ama kupokea majukumu ambayo amekuwa akiyafanya Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia ukiangalia upande wa Celestine Ecua amekuwa hajafanikiwa sana hasa katika maeneo ambayo ya kufanya vitu kwa usahihi na kwa muda husika. Unakuta anaweza akafanya dribbling afu inakuja kuwa blocked kiurahisi. Lakini kwa Romaric Amasu ambaye huyu jina lake la utani wanapenda kumuita Dinho, yani ukiangalia AK yake wanamuita Dinho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huwa anapenda wakati mwingine kuchezea sana mpira,
na hakuna Dinho mpumbavu au mjinga, eh? Unafahamu vizuri Ronaldinho Gaucho, kuna Fernandinho, kuna Cicinho, hakuna Dinho hatari kweli kweli hiyo.
Yani nakwambiaje Cisco, Katika mtu yoyote ukiona anacheza katika dimba alafu katika jina lake mwisho linaishia na Dinho, basi ujue kwamba hakuna hata siku moja akaweza kuwa fala kwa lugha ya vijana.
Ndio.
Haiwezekani. Yani hakuna Dinho ambaye kiwango chake kinaweza kuweka mashaka. Kwa hiyo huyu jina lake la utani wanapenda kumuita Dinho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini upande wa Pedro Goncalves kuweza kugonga hodi na kumuhitaji mchezaji huyu, basi inawezekana ikawa sehemu ya msaada mkubwa sana kuweza kuleta changamoto mpya hususan katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans.
Ndio Steven Mapunda, kwa muda ambao ametumikia Young Africans, winga aliyekuja kwa mbwembwe kweli kweli Celestine Ecua. Ni kweli Ecua amekuwa machachari lakini si hatari, na ni kweli ukimtazama wakimpa muda atashindwa kuonyesha kile ambacho wananchi wanakitarajia kukipata kutokea kwake. Steven Mapunda.
Of course, ukiangalia kwa upande wa Celestine Ecua, yeye alipokuwa ameingia ndani ya Young African, bahati mbaya ambayo alikuwa amekutana nayo, alikutana na ugeni wa benchi la ufundi. Unakuta kwamba mifumo ya kocha ilikuwa haisupport kile ambacho Celestine Ecua alikuwa anakifanya tangu akiwa ASEC Mimosas, akiwa katika majukumu ya timu ya taifa, lakini alikuja tofauti katika kikosi cha Romain Folz. Lakini ukiangalia toka aondoke Romain Folz, tunamuona Goncalves akiwa anampa nafasi Celestine Ecua mara kadhaa akiwa anacheza, tunaona nafasi ambayo anapewa katika kikosi. Kwa hii tafsiri yake ni nini? Kwamba Goncalves kuna kitu fulani ambacho anahitaji kukiona kwa Celestine Ecua, lakini kinachomgharimu zaidi Celestine Ecua ni ukubwa wa Young African na pressure kubwa katika klabu ya Young African.
Hasa kwa mashabiki uongo.
Yes. Young African kwa sasa sio timu ambayo inaweza ikajaribu jaribu mchezaji, ni timu ambayo inahitaji aje mchezaji aweze kuwapatia kitu. Na ubaya zaidi katika dirisha dogo ambalo litafunguliwa mapema Januari ni kwamba wanaenda kusajili wachezaji ambao wakati huo michuano bado inaendelea, michuano ya kimataifa bado inaendelea, ligi kuu pia bado inaendelea. Kwa hiyo ni lazima waweze kuopt kupata mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi na anaweza kuleta positive impact katika kikosi, sio mchezaji ambaye anakwenda kuanza kusikilizia, kuadapt mazingira, kuadapt mifumo na vitu kama hivyo. Sio kitu ambacho kwa Yanga kwa sasa kimekuwa rafiki sana, kutokana na kwamba level waliokuwa nayo, wapo katika kundi B, kundi ambalo linatajwa kuwa kundi gumu sana barani Afrika, na hata hivyo wakiwa nafasi ya pili katika kundi lao, na hata hivyo wana mechi ambao wanakwenda kufungua ya baada tu dirisha kufunguliwa na michuano kuanza upya, wanakwenda kuanza na National Ahli, wanacheza away, wanakuja kumalizana naye nyumbani. Baada ya hapo wanatakiwa wamalizane na FAR Rabat, JS Kabylie pia naye wamkaribisha wamalizane naye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu ambao hawana sehemu ya kupumzika. Na kwa sasa ukiangalia kwenye ligi kuu tayari wameshacheza michezo takriban 6, wameshinda michezo 5, wamesuluhu mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wao wanahitaji wachezaji ambao wakija wanakuja ku add value katika kikosi na sio kuja kuanza kujitafuta. Kwa hiyo naamini kwa Romaric Amasu ni mchezaji ambaye anapokuja kwenye kikosi basi anaweza kaongeza kitu ambacho ni cha tofauti na kuweza kuipa nguvu zaidi klabu ya Young Africa.
Mapunda Steven, kwa mantiki hiyo, kwa minajili hiyo, kwa namna ambavyo ametuelezea vizuri kweli kweli, tuliungana nawe sako kwa bako ili kupata unyo unyo. Je, ni kweli kama dili hili litatamatika na kukamilika kwa 100%, basi Young Africans watakuwa wana big yes ama ni big no?
Of course big yes, wanasema kwamba Under ceteris paribus, hii napenda sana kuitumia.
Ndio.
Kama all factor remain constant, basi inawezekana ikawa ni big yes, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa namna ambavyo anacheza, ukiangalia kwa namna umri aliokuwa nao, speed aliyokuwa nayo na mahitaji ya Yanga aliyokuwa nayo, unaangalia kabisa mahitaji yaliyopo kwenye kikosi na character ambazo alizokuwa nazo Romaric Amasuo, unaona kabisa kwamba huyu akija ndani ya klabu ya Yanga basi anaweza akawa ni msaada. Kuclick ama kuingia moja kwa moja katika faida ya kikosi cha Yanga, hilo ni jambo lingine, lakini mpaka hivi sasa tunaamini ya kwamba ujio wake unawezekana ukawa ni sehemu sahihi kwa klabu ya Yanga kuweza kuifanya kupata matokeo na kuweza kufanya kupata kitu cha tofauti ambacho kwa sasa kinaonekana kikiwa kina miss, kwa sababu imeonekana Yanga ikiwa inapata ushindi, lakini katika mazingira ambayo ni magumu, ushindi umekuwa ni mwembamba, na ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi katika level aliyokuwa nayo ni level ambayo inatakiwa upate nafasi aidha moja uitumie au upate nafasi mbili, basi moja iweze kukupa manufaa kuliko kupoteza nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo ukimwangalia kwa Romaric Amasuo, hata kama asipofanya madhara, yeye ana uwezo wa kumtengenezea mazingira mshambuliaji akaa katika eneo zuri la kuweza kuscore, bwana Sisi.
Bwana, hivyo ndivyo tumempiga vizuri kweli kweli, na nikupongeze wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, lakini nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wanaendelea kukiimarisha na kukiboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano kadha wa kadha. Jina langu naitwa Cisco Mapunda Steven amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera yuko Ngosha.